Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake. Imbeni Bwana, libarikieni jina lake.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu ya kila siku. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019, Alhamisi ya juma la 25 mwaka C wa Kanisa. Leo tunawakumbuka watakatifu mashahidi Kosma na Damiano ambao walikuwa mashujaa katika kutetea na kukiri imani yao kwa matendo ya huruma katika nafasi yao ya utabibu, hasa kwa kuwatibu watu bila fedha. Nasi pia yatupasa kukiri imani yetu kwa matendo mema, hata ikitubidi kutoa sadaka kubwa kama watakatifu hawa walivyotoa maisha yao kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika Injili ya leo tunajifunza kuwa tusiwe na uchu wa madaraka. Hii inadhihirishwa wazi Herode anapofadhaika moyoni kwa kusikia kuwa kuna mtu maarufu anayeonekana kutenda kama mwenye mamlaka. Hivyo anapata hofu juu ya ufalme wake kwamba atanyang'anywa, na hivyo anaonekana mwenye kujiuliza maswali akisema, ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake na anataka kumwona? Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 9 aya ya 7 hadi ya 9. Na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema awali, wazo kuu katika Injili ya leo, tusiwe na uchu wa madaraka. Tunaona Yesu bado hatambuliki kwa wengi katika jamii, hivyo wengine walidhani ni Yohane, wengine wakisema Eliya, wengine wakidhani ni mmoja wa manabii, hasa kwa matendo yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 19. Kwa nini walishindwa kumtambua Yesu? Hii ni kwa sababu manabii Eliya na Yohane Mbatizaji walifanya matendo yaliyofanana na yale ya Yesu. Hivyo aliposikia habari kuhusu Yesu na yote aliyotenda, akapata hofu ya kunyang'anywa ufalme wake. Hata anajaribu kukumbuka jinsi alivyomuua Yohane Mbatizaji. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 16. Herode anaonekana kuwa na uchu wa madaraka, kwani alizani matendo ya Yesu yataleta upinzani katika ufalme wake. Hivyo alihofu kuwa Yesu huenda akawa mfalme wa kisiasa kama yeye alivyokuwa, kwani hakujua kama ufalme wa Yesu si wa dunia hii bali ni wa mbinguni. Hivyo alifadhaishwa na matendo ya Yesu juu ya madaraka yake kwamba yatachukuliwa. Wapendwa taifa la Mungu, tunajifunza kuwa wanyenyekevu, wenye hekima na busara tunapopewa madaraka ya kuwaongoza wenzetu. Tusiwe kama Herode ambaye alimonea Bwana wetu Yesu Kristo wivu kwa matendo mema aliyokuwa akitenda. Hivyo basi, yatupasa na sisi katika maisha yetu tuepukane na wivu kwa matendo mazuri ya wenzetu wanapotenda matendo mema, tuwe tayari kutoa ushirikiano ili kuleta ufanisi katika shughuli zetu za kila siku. Wapendwa taifa la Mungu, tujifunze kuwa na upendo kwa wenzetu kama watakatifu Kosma na Damiano walioonyesha upendo kwa upendo wao wa kuwatibu watu bila kutoza fedha. Na pia tusiwe na uchu wa madaraka kama Herode alipokuwa hataki kusikia habari za ufalme wa Yesu katika kipindi cha utawala wake, bali tuwe wenye busara katika kuwaongoza wenzetu na kutoa ushirikiano katika nafasi za madaraka tunayopata katika jamii zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frater Matias Mwanisegere kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nasoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Ila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako. Moyo wangu watamani kukupa pendo, Maneno yangu nayo matendo ninayopenda na kutamani, ninayowaza na kunuia. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako